Assalamu alaikum, karibuni Farwats Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika katlesi za samaki tamu sana. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo niko na samaki ambaye kwamba nilimchemsha pamoja na chumvi na kitunguu saumu. Kwa hiyo utamchemsha samaki wako hivi na uhakikishe analainika vizuri. Utamuongeza maji, umwache motoni mpaka alainike vizuri. Alafu utaweka spices, utaweka mdalasini, pilipili manga, bizari nyembamba na pia utaweka ndimu ya unga, lakini unaweza ukaweka ndimu ya kawaida. Alafu pia utaweka pilipili boga, kitunguu maji na carrot iliyogretiwa. Na pia ni muhimu uweke na dania. Mimi nilikosa dania hapa ikabidi nisiweke, lakini itakuwa bora zaidi ukiweka na dania. Alafu utaipika pika nyama yako kwa takriban dakika 1 hivi. Utawasha jiko uweke moto mdogo mdogo ama moto wa kiasi, uikoroge koroge kwa takriban dakika 1 hivi ama sekunde 40. Na kama mnavyoona hapo niko na viazi. Hivi viazi pia nilivichemsha pamoja na chumvi. Alafu nikavibonda bonda kama hivyo. Samahanini sana, yani kuna hizo hatua ambazo kwamba hamutoziona hapa kwa sababu ya sababu za hapa na pale, lakini natumai bila hatua hizo bado mutayafahamu mapishi haya. Kama wakati nachemsha viazi sikupata kuvuta video, lakini natumai mutafahamu. Na baada ya hapo, baada ya kuvimimina vile viazi nilivyovichemsha alafu nikaviponda kwenye bakuli, nitamweka yule samaki. Na viazi pamoja na yule samaki zote zilikuwa zimepoa, ndio nikazichanganya kama hivyo. Alafu pia nitaweka hiyo pilipili ili kuongeza ladha na pia muwasho. Na kama mnahitaji hii pilipili, natumai namba mumeiona hapo kwenye screen. Munaweza mkapiga hiyo namba ili mupate pilipili hizi. Yani ni tamu sana hizi pilipili. Zimetengenezwa na pilipili mbuzi. Ni tamu sana. Nina imani mutazipenda. Kwa hiyo baada ya hapo nitatengeneza katlesi kama hivi. Kama hivyo mnavyoona, nitatengeneza shape ya oval kama hivyo, alafu nitaziweka kwenye sahani. Alafu nitaendelea kutengeneza nyingine. Pia unaweza ukatengeneza shape nyingine ambayo kwamba utapendelea, kama ni round, yani duara, lakini pia unaweza ukatengeneza kama hivi. Na kama nilivyotangulia kusema, yani kuna baadhi ya hatua ambazo kwamba yani sikuweza kuvuta video, kama wakati nachemsha yule samaki na wakati wa kuchemsha viazi, lakini natumai hatua hizo mbili mumezifahamu vizuri. Kama hamjafahamu mnaweza mkauliza kwenye comment section. Alafu nitatengeneza yai. Kwa hiyo utaweka yai lako kwenye kibakuli kama hivyo, uweke pamoja na chumvi kidogo. Nimeweka na rangi lakini sio lazima. Na kama mnavyoona hizo katlesi ziko tayari kama hivyo, tayari kuchomwa. Kwa hiyo utachukua katlesi moja baada ya nyingine uichovye kwenye yai, alafu uweke kwenye mafuta yaliyopata moto kama hivyo mnavyoona. Na baada ya muda kidogo utazigeuza katlesi zako upande wa pili, na baada ya hapo itakuwa katlesi ziko tayari. Kwa hiyo utazitoa kwenye mafuta. Na kama mlivyoona mapishi haya ni rahisi, yani hayasumbui sana, sio mapishi magumu. Ikiwa utafuata hatua kwa hatua, basi utapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo ziko tayari, nitazitoa niziweke kwenye hiko kidude cha kuchuja mafuta. Na kama mnavyoona katlesi ndio kama hivyo zilivyo ndani, na hizi katlesi ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.